Wengi tunalalamika kuwa maafisa ugani upande wa kilimo hawa hawatembelei wakulima kabisa ipasavyo. Wanangoja vikundi tu wakawafundishe vikundi au mashamba ya vikundi yale, lakini kwamba kamtembelea mkulima moja moja hawafanyi hivyo. Kwa imeonekana kwamba wakulima wengi wenye mashamba hawatembelewi na wamebaki katika uduni. Kwa hali hiyo imepelekea kwamba mabwana shamba wengi wanakaa tu, alafu wanakwenda tu kuchukua mishahara kwenye halmashauri kwa kuwa hawatembelei wakulima katika mashamba yao. Kwa inaonekana kwamba wanaidhulumu serikali kwenda kuchukua tu mishahara.
Kero ya sisi wakulima hususan wilaya ya Mbarali juu ya maafisa kilimo, changamoto ya kwanza ni kwamba maafisa kilimo walio wengi wanapenda sana watoto tunafanya wao wanafanya mashamba darasa kwa kuunganisha vikundi, sio kwa kuwatembelea wakulima kwenye mashamba yao, kitu ambacho imepelekea sana kwamba wakulima wanashindwa kufanikiwa katika swala la kilimo bora. Maafisa kilimo walio wengi wanasingizia sana kwamba mimi siwezi kufika shamba fulani kwa sababu ni mbali, la sivyo basi niandalie nauli au la tafuta utaratibu wote kama ni pikipiki ndipo twende tukaangalie hilo shamba lako.
Tulikuwa na mdahalo katika halmashauri ya Mbarali, na moja ya jambo kubwa ambalo lilijitokeza katika mdahalo ule ilikuwa ni uwajibikaji mdogo wa maafisa ugani katika ngazi za kata na vijiji, kwamba imeonekana maafisa watendaji, maafisa ugani hawawajibiki ipasavyo, wamekuwa wakisubiri kufuatwa na wakulima badala ya wao kuwafuata wakulima, jambo ambalo limepelekea wakulima wale kuendelea kulima kienyeji na hivyo kupata kipato kisichokuwa na tija. Kwa hiyo mjadala ule ulihitimishwa kwa kusema kwamba maafisa ugani pamoja na sababu mbalimbali walizonazo basi wawatembelee wakulima, lakini serikali kama serikali iwawezeshe kuwajengea uwezo wa namna ya kuweza kufika kwa wakulima.
Swala la maafisa ugani kudaiwa kwamba hawatembelei wakulima, inawezekana ni kweli na inawezekana sio kweli. Kama ulivyosikia, wanataka atembelewe mkulima mmoja mmoja kwa changamoto ya uchache wa maafisa ugani, kwamba hawa maafisa ugani mpaka sasa hawana vitendea kazi. Lakini tumwambie wafanye kazi vizuri pale waliopo, kuonyesha mfano na kufanya vizuri. Kwa sasa afisa ugani mmoja katika kijiji hawezi kutembelea wakulima wote kwa siku, hata maliza kwa mwaka. Kwa hiyo tumekwenda kwenye mfumo wa vikundi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.